The use of ki tense in Swahili. Hamjambo, welcome to this Swahili lesson. In this lesson, you will learn the use of ki tense in Swahili. It has several uses, which includes 1. To show if, 2. To show when, and 3 is to show actions happening simultaneously. Let's get started. We will start with the first part, to show if. Examples: Ukinisikia njoo. Ukinisikia njoo. If you hear me, come. 2. Nikiona nitakwambia. Nikiona nitakwambia. If I see it, I will tell you. 3. Ukila usiongee. Ukila usiongee. If you eat, don't talk. 4. Mvua ikija tukimbie. Mvua ikija tukimbie. If the rain comes, let's run. 5. Watoto wakilia wapatie maji. Watoto wakilia wapatie maji. If the children cry, give them water. 6. Ukifika nitajua. Ukifika nitajua. If you arrive, I'll know. 7. Nikikosea nisamehe. Nikikosea nisamehe. If I make mistake, forgive me. 8. Ukicheza uwe makini. Ukicheza uwe makini. If you play, be careful. Let's go to the second part, to show when. 1. Examples. Nitafurahi ukiwasili. Nitafurahi ukiwasili. I will be happy when you arrive. 2. Tutapumzika jua likizama. Tutapumzika jua likizama. We will rest when the sun sets. 3. Watoto watakula chakula kikiwa tayari. Watoto watakula chakula kikiwa tayari. Children will eat food when it is ready. 4. Nitakuita nikihitaji msaada. Nitakuita nikihitaji msaada. I will call you when I need help. 5. Tutacheza mvua ikinyesha. Tutacheza mvua ikinyesha. We will play when it rains. 6. Watapiga makofi mchezo ukiisha. Watapiga makofi mchezo ukiisha. They will clap when the game ends. 7. Nitakupigia simu ukifika nyumbani. Nitakupigia simu ukifika nyumbani. I will call you when you get home. 8. Wazazi watafurahi ukifaulu mtihani. Wazazi watafurahi ukifaulu mtihani. Parents will be happy when you pass the exam. Part 3. To show actions happening simultaneously. Ki can also be used to show actions that are happening simultaneously. Examples in sentences. 1. Nilimuona akiandika. Nilimuona akiandika. I saw him writing. 2. Nilimsikia akicheka. Nilimsikia akicheka. I heard him laughing. 3. Alituona tukikimbia. Alituona tukikimbia. He saw us running. 4. Mwalimu alitusikia tukiimba. Mwalimu alitusikia tukiimba. The teacher heard us singing. 5. Wanaandika wakisikiliza muziki. Wanaandika wakisikiliza muziki. They are writing while listening to music. 6. Tunaendesha gari tukiimba. Tunaendesha gari tukiimba. We are driving while singing. 7. Mtoto anakula akilia. Mtoto anakula akilia. The child is eating while crying. 8. Brandi anaogelea akitabasamu.
Brandy anaogelea akitabasamu. Brandy is swimming while smiling. Now that we have finished learning about these key tense in Swahili, I would like you to write three examples showing the use of key tense in each aspect that we have learned. Thank you so much for watching. Don't forget to like this video and subscribe to our YouTube channel so that you don't miss any video that we will upload. If you are also looking for books to enable you start learning Swahili very fast, then we have Conversation Swahili A1 and Conversation Swahili A2. This book are available on Amazon.com and I will leave the link in the description section of this YouTube video. Asante sana, kwaheri.